Kwingineko, Mohit Mediratta alichukua uongozi wa siku ya pili kwenye yale mashindano ya gofu katika msururu wa Safari Tour mkondo wa Sigona. Mediratta atapambana na wachezaji wengine 22 ambao wamejikatia tiketi ya kushiriki siku ya tatu na siku ya nne kwenye mkondo wa Sigona. Alfred Nandwa kutoka ile klabu ya Railways hapa jijini Nairobi alichukua nafasi ya pili, huku Tafara kumradhi Mpotu kutoka Zimbabwe akimaliza siku katika nafasi ya tatu akiwa na alama sawa na Simon Ngige aliyechukua nafasi ya nne.
I just need to stick to my processes, keep stroking the putter the way I am, and it'll all come into place. I can't control the end result, so it's important that I can control what I can and play golf.
Today the round was first, I started a bit shaky because I realized the course was set a bit shorter than yesterday, and I was thinking it was going to be the opposite. I was thinking they are going to make the course a bit longer today. So when I found it shorter, I had to take some time to adjust to that.
Na hatimaye viongozi wa soka kutoka kaunti mbalimbali leo wamepinga baadhi ya mapendekezo.